Ndugu yangu unaifuatilia kipindi chako, kipindi ambacho kipo hewani ni Ua Letu. Maakhawati ambao mpo katika kipindi hichi, paza sauti yako kumpasha mwanamke majukumu aliyokuwa nayo, changamoto alizokuwa nazo, kuweza vipi tunaweza kumsaidia mwanamke katika ulimwengu wetu wa leo. Na leo tunazungumzia mwanamke na elimu, mwanamke na elimu. Na nitagusa maeneo mawili makubwa ambayo mwanamke ameyasahau na imekana kuna madhara makubwa sana. Nasemekana mwanamke kuna maeneo matano yani hamjayagusa. Pamoja kipindi changu hakitoweza kuyagusa yote, lakini kuna maeneo matano hamjayagusa wanawake. Yani bado mnahitajika, mpo wachache mno kwenye elimu ya sheria. Hata hapa mimi nikizungumza ilikuwa azungumze mwanamke. Yani ndio kipindi kilivyo yani. Akiandae yeye, akifanyeje kadha kadha kadha, mimi siwepo. Lakini nani tutakayemleta hapa aweze kutoa speech nzuri kwamba ifike mbali katika sura ya kupendeza? Wanawake bado mpo nyuma sana. Mimi nikiangalia wanawake kwenye kipindi kilichopita, waambia ya Rasulullah, ghalabana ar-rijalu alaik, wanaume wametushinda kila wakati unao wanasoma, faj'al lana yawman, na sisi tupe angalau siku moja au siku mbili tusome, wewe ndiyo mwalimu wetu. Mtume akamwambia basi kusanyikeni kwa nyumba ya mwanamke kadha, wadhunu kama qala ruwa, ilikuwa ni Daru Umm Atiya, ndeni mkakae huko, mimi nitakuja nawafundisha. Wanawake walikuwa wanawalilia wivu wanaume kusoma kwa muda mwingi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bali wanawake walichukua elimu kubwa mpaka akawa ni walimu wanawasomesha wanaume, mmoja wapo akiwa na Aisha radhiallahu ta'ala anha. Mtume wa Mwenyezi Mungu alioa wanawake mmoja wapo wawe ni walimu wa kusomesha umma, kwa sababu Abu Bakar atasoma mpaka atafika mlangoni chooni, hatojua chooni kuna nini, hawezi kuingia na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwanamke ametoa elimu ya chooni akaitoa kwa umma. Yaani ukisoma hadithi za kuoga janaba, aliyezitoa ni Mama Aisha na Umu Maimuna, ndio waliozungumzia mwanamke mwanamume aogeje. Kwa nini ilikuwa aingie mpaka chooni na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Pamoja na khilafu za masahabi, ulikuwa anaona mtu akisuka manywele mengi ayafumue, anasema Umu Salama, mimi naoga na Mtume wa Mwenyezi Mungu nina nywele nyingi na ilikuwa haniamrishi kufumua nywele. Kwa nini asiwaambie wanawake wanyoe vipara? Hii ni dalili kwamba mwanamke alikuwa kaenda ndani. Kuna mwanachuoni anaitwa Ibn Asakir. Ibn Asakir kasomeshwa na wanawake 80 mwanamke alipokuwa bingwa kwenye elimu ya sheria. Huu ni upande wa dini. Tukienda kwenye elimu ya mazingira, mwanamke katika kitu ambacho amekikosa ni elimu ya tib, udaktari. Bali mpaka Imam Shafi kama vile analia asema taraku thuluth al-ilm wa wakaluhu ila al-yahud wan nasara, akiwa na maumivu wameacha thuluthi ya elimu wakawapa Mayahudi na Manasara. Ilmu tukshafu al-awrat, ilmu mtu anakwenda kufunguliwa nguo, watudhau al-arwah, na roho za watu zinawekwa kwa hawa watu, watukhadhu minhu al-ahkam, na hukumu za Mwenyezi Mungu pia nyingine huulizwa daktari, je, anafaa kufunga wasifunge huyu? Mambo matatu makubwa: tukshafu al-awrat, nguo zinavuliwa, watudhau al-arwah, roho zinawekwa kwa watu, watukhadhu minhu al-ahkam. Kinachoshangaza mwanamke, jifinike utakavyojifinika, lakini utakwenda kuvuliwa nguo. Wallahi jambo zito kabisa. Kuna ndugu yangu mmoja aumwa, afika anapigwa sindano na mwanamke, alafu anapigwa sindano na mwanamke akakataa, asema kama aweza nipige na suruali zangu. Mimi nakumbuka sindano yangu ya mwisho nilipigwa, yani sio ya mwisho, lakini miaka karibu kwenye miaka 2000 hata sijakuwa na mtoto hata mmoja, ndio nimeoa bado ni bwana harusi, nilipigwa na homa. Inaweza kama ni homa ya uharusi, nikapigwa homa. Nikapelekwa hospitali, nikapigwa sindano na mwanadada mdogo, labda kwa ndo ajifunza. Akanipiga sindano, alafu kwa bahati mbaya sijui alinipiga vibaya, ikabidi kwamba damu kaza nitoka, ibidi niteremshe suruali tena nifute. Kila utakavyovishwa, kila nitakavyozungumzia hijabu, itafikia kipindi Mimi naondoka, wewe nakuacha huko. Na kama ukipata daktari anaheshima kwamba hivyo jiandae, mimi naja. Ujiandae, hiyo ndo wamekuheshimu. Naomba niishie hapa, nisikize mchango wenu.
Sheikh, mimi nianze na hiyo elimu ya kimazingira.
Naam.
Wajua Sheikh, kwa mimi naona ipo hivi kwamba watu tumejiwekea udaktari ni mgumu. Tena mtu mwingine anakwambia yani serikali sasa hivi imebana sana kwenye udaktari. Inakwambia mpaka upate division 1. Lakini ni hivi, yani kila kitu kinawezekana. Nikikwambia mathalan katika kombi kuna zile arts, science na business. Utaona wasichana wengi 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 wanakimbilia kwenye arts. Umeona? Mtu anakwambia science ngumu sana. Nitafika mbele nitakosa division 1, nitakuwa si daktari. Sasa si bora niwahi mapema kuingia katika arts. Tunawaachia wavulana ile kombi ya science. Lakini je, tukishawaachia wao, ina maana kitu kigumu wanakiweza wao tu, sisi hatuwezi. Na kwa nini iwe hivyo?
Ahsante.
Alafu pia huyo mwanaume akishakuwa daktari, wagonjwa ni wakina nani?
Hapo sasa.
Ni wanaume na wanawake. Ina maana sisi siku zote tutakuwa tunatibiwa na wanaume.
Na ahsante.
Iko wapi hijabu yetu? Itakuwa haipo.
Ahsante.
Ina maana toka sasa hivi tukasema huu ugumu tuufanye uwe mwepesi, na kila kitu kishajiwekea hiki kitu kinawezekana na ninaweza. Wallahi unaweza ukasoma na ukaja kuwa daktari mkubwa ukasaidia jamii.
Ahsante. Nataka tuondoe jamani huo. Tuondoe. Ahsante ukhti, ukhti Ruqayya.
Ila shekhe, kwa mimi ninavyoona, kwa sababu mujtamaa wetu sio mujtamaa wa Kiislamu. Kwa hiyo tunaona kama mimi ni mzazi kumwachia mwanangu wa kike aende akasome inakuwa ni vigumu sana, kwa sababu tunaona mazingira wanaosoma ni mchanganyiko mkubwa sana, na leo hii tunaona haya mashule mambo wanafanya ni mabaya sana sana sana. Kwa hiyo kwa mimi mzazi napata wasiwasi kusema kumwacha mwanangu akasome mpaka kufikia level hiyo. Ni wachache sana wanaofikia level hiyo wakawa wamejihifadhi. Kwa hiyo ndio maana mzazi anaona nini, bora mwanangu nimsomeshe kidogo, nikimaliza nimuozeshe ili tu nistirike heshima yangu.
Ahsante. Hiyo ni kama vile familia, kama umma tutazibaje ili gepu la madaktari wa kike ambao kesho huyo huyo anayezungumza, huyo mzazi, mke wake atampeleka wapi?
Sasa shekhe, ilikuwa tunaomba kwa mfano hata serikali ingefikiria kuweka mipaka ya watoto wa kike. Kwa mfano kama kwenye elimu ya udaktari wakawapa majengo yao pia ya kusoma. Yaani tunaona vyuo vina michanganyiko mikubwa na matatizo mabaya.
Ukhti, sasa hivi tuchukue mazingira ndio hayo, ndio tusisome. Sababu tukisema hivyo ndio kila siku utakuwa mnafunuliwa. Tena wallahi siwafiche. Hayo ambayo mengine hatuwezi kuyazungumza magumu zaidi. Lakini hatuna ushahidi, lakini usalama ni mdogo mno.
Sasa shekhe, mtu anaona bora usalama wa umma, bora usalama wa mwanae. Sasa mtu anapoangalia bora usalama wa mwanae, akaona bora amsomeshe kwa muda mfupi.
Una usalama wakati wewe ukiolewa kesho na kesho kupata ujauzito na atakayokuzalisha.
Alafu shekhe, kingine tunaona katika hawa madaktari, mdaktari wa kike ni wachache sana wenye huruma. Yaani unakuta mwanamke anaona bora nikahudumiwe na daktari wa kiume ili kupata ile huruma kushinda na daktari wa kike.
Mimi nitazungumzia upande wa elimu ya kisheria ambaye ni elimu ya dini. Watu wengi tumepuuza sana elimu ya dini kwa sababu wanaona watu wengi wakaona kuwa haina manufaa au haina faida duniani, ila akhera ina malipo. Sasa mimi nilikuwa nahusia hivi, kwa upande wa wetu sisi ambao tunaosoma dini, wakina mama na jamii yote, tujitahidi sana katika upande wa kufundisha watoto wetu dini. Na vile vile kwa ule ambaye aliosoma, utakuta mwanamke kasoma mashallah, lakini akifika katika nyumba yake mwanaume anamwambia waqarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula.
Tilula asitoke.
Wanaambia wasitoke kufundisha, au wanaambia kuwa mwanamke asili yake ni kutulia ndani, na akiangalia muda ule hana watoto wa kuwafundisha au hana ambaye anaishi naye anaweza kumfikishia elimu yake ile ambayo iliisoma. Kwa hiyo mimi nilikuwa nahusia katika upande wa wanaume tuangalie swala hili zima la elimu. Mwanamke kasoma, je, ile elimu yake ifanyie nini? Lazima na yeye aifikishe elimu ile ambayo iliisoma.
Asante. Nyuma kule jamani.
Mimi nilikuwa ninasema hivi, inatokea vipi mwanamke kuja kuacha kusoma huo udaktari kwenye elimu ya mazingira?
Naam. Ndio.
Unakuta mimi mwanamke ndio nimesomea, nimechukua zile kombi za science, nimechukua PCB, nimeenda kusoma nini udaktari, si ndio? Nimesoma ule udaktari, nimemaliza, nimekaa, ajira hamna. Ikiwa ajira hamna, na mwenzangu wa nyuma yangu naye ni Muislamu vile vile, ananiangalia mimi ambaye kwamba nimesoma, nimemaliza chuo, nimekaa nyumbani na miaka miwili mitatu, sina ajira. Anasema na mimi basi naacha hiyo kusomea udaktari, nachukua kombi zangu za arts, niende nikafanyeni labda uandishi wa habari na mengineyo. Sasa nilikuwa naomba taasisi za Kiislamu zianzishe hospitali ili kumsaidia mwanamke wa Kiislamu Afanye nini aweze kufanya ile kazi yake ya udaktari.
Asante, nakupa tano kwa wallahi uko vizuri. Lakini muda wa amani umenitupa mkono. Naomba nimalizie katika baadhi ya changamoto. Ukti amenipa fikra nzuri sana. Mataasisi ya Kiislamu makubwa hayana mahospitali kiasi kwamba wewe ingekuwa kama sasa hivi ukitoka utakwenda kuajiriwa eneo fulani, utafanya hivi, lakini mataasisi ya Kiislamu hayana mahospitali ambayo ni ya kutosha. Huyu binti akisoma kwamba aje ajiasimamie, afanye kazi, awatibu wenzake. Hilo la kwanza. Kwa hiyo mataasisi ya Kiislamu yafanye hivi. Lakini jambo lingine la pili, ukti ambao umelitaja kwamba kazi za udaktari inaonekana wakati mwingine unaweza ukasomea ukajituma alafu ukakosa ajira. Nasema jamani, sio kweli, madaktari wanahitajika mpaka sasa hivi. Tena kuna tangazo hasa la serikali bado linahitaji, kuna uhaba wa madaktari. Sio muda mrefu, siku chache tu zilizopita, bado kuna uhaba wa madaktari. Wanawake ndio kabisa. Kwa leo elimu kama hii ilivyokuwa na thamani, afu uje ukose kazi, sio kweli. Hata ukifungua duka lako tu unawapata watu, maadamu una cheti kizuri. Jambo jingine la mwisho, maakhawati, wanawake nyinyi, pamoja na mwanamke ambaye unaishuhudia, vaa utakavyovaa, lakini kama hamtoziba ili eneo, wazazi, kama mtaona mtoto binafsi yako kwamba huyu nikimpeleka huko ataharibika, sawa, lakini wapo watoto wengine wa kike ni ngangari. Kimuona huyu hasa amekaa ngangari kwamba huyu anaweza akapita changamoto hizi, mpeleke ije aliazibe sehemu kubwa ya kusaidia dada zake, mama zake na wake zetu kwa ujumla. Nawashukuru sana, naomba Allah atufanyie wepesi. Hiyo ni sababu ya kunyanyua mwanamke afikie katika daraja ya juu katika masala ya tib. Dumtum ala khairi. Barakallahu fikum, salamullahi wa barakatuh.